Ujiulize kwenye haki yako ya kufanya biashara ya restaurant, ya pub, unaonyesha na mpira, haki yako hiyo ya kuonyesha mpira na pengine kupiga mziki na kadhalika, inazingatia wajibu wako kwenye haki ya wakazi wengine wa Dodoma kupumzika pasina kelele. Nataka watu kutafakari tangia sasa hili jambo. Hivi katika haki yako ya kufanya biashara inazingatia wajibu wako kwa haki za watoto? Kwa mwana huyu ni chini ya miaka 18, lakini anapita anaingia hapo reception, anaandika kwenye kitabu cha wageni eti na yeye ni mgeni, na ameongezana na jibaba sasa miaka 40, miaka 50. Labda tujihoji, yani ni sawa sawa? Tunafanya wajibu huo sawa sawa?
Shekimweri ametumia fursa hiyo kuwataka wamiliki wa biashara hizo kushiriki katika utunzaji wa mazingira ikiwemo upandaji wa miti katika baadhi ya maeneo yao ya biashara.
Wengi mnafanya shughuli za biashara kwenye maeneo yenu, wengi kuna miti ilipandwa na wenzenu waliomiliki maeneo ya kabla, lakini ndio wengi hampandi miti mipya sasa hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango ametukumbusha mara nyingi, na ninapenda kuchukua nafasi hii kukumbusha alichosisitiza, kuwataka wadau wote wanaomiliki biashara kwenye jiji la Dodoma na maeneo mengine ya nchi, na mimi kwenye wilaya yangu, mpande miti katika maeneo yenu kwa madhumuni yafuatayo. La kwanza, kuweka vimvuli kwenye maeneo yenu, vimvuli. Lakini la pili, kwa sehemu kudhibiti mmomonyoko wa udongo.
Kwa upande wake, afisa biashara wa jiji la Dodoma anachanganua ni mida ipi ambayo sehemu hasa za starehe zikiwemo zinazouza vileo zinapaswa kufunguliwa au kufungwa kwa ajili ya utoaji huduma.
Pub, bars na pombe za kienyeji zinapaswa kufunguliwa saa 6 mchana na kufungwa saa 8 mchana. Baada ya hapo zitabaki zimefungwa mpaka saa 12 jioni, zitafunguliwa mpaka saa 6 usiku. Hapa ni kwa siku za kawaida, Jumatatu mpaka Ijumaa. Asante, nitarudia, najua ndio eneo ambalo tuko. Kwa siku za kawaida, bar au pub tunakutegemea uwe umefungua kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 8 mchana.